Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi. Wizara ya Usalama inaongoza kwenye visa vya ufisadi humu nchini huku idara za huduma za polisi, uhamiaji na usajili wa watu zikitajwa kuongoza kwenye visa hivyo. Akizindua ripoti kuhusu ufisadi nchini, afisa mkuu wa EACC Twalib Mbarak amesema kwamba maafisa wakuu katika idara zinazoongoza kwa visa vya ufisadi hawachukui hatua zozote kudhibiti hali. Asilimia kubwa waliohusishwa kwenye utafiti huo walitaja gharama ya juu ya maisha kama sababu kuu ya kukithiri kwa ufisadi humu nchini.
In terms of the likelihood of bribery, in terms of the number of times one is asked to pay a bribe, each time they were seeking a public service, you can see those who are seeking police security or protection, it was a little bit higher, so slightly more than one times. So it is once, and the rest in that order, in that top list were ones. In terms of prevalence of bribery, and here we looked at the proportion of respondents who paid bribes while were seeking services, you can see that when it came to registration of business, when they were asked, they paid. It's 100%. When it came to application for a TSC number, again, it was very interesting. Those who have left colleges and want to be registered with the TSC, and they have to go through the process of registration, they part with some money and they pay. Seeking relief food, especially on those areas that have food security challenges, water, for example, some people had to part with money, and when they were asked to pay, they paid.